Hawa ni ndugu wawili kutokea Kariakoo. Hawa ni Simba na Yanga. Klabu hizi zinaweza kuwa na utani wa jadi maeneo yote, lakini hazijawahi kuwa na utani wala urafiki pale inapohitajika mchezaji wa Yanga kwenda kucheza Simba ama mchezaji wa Simba kwenda kucheza Yanga. Awe amemaliza muda wake wa kimkataba na klabu husika ama hawe mchezaji ambaye bado hajamaliza mkataba wake. Kazi ama shughuli ya kuichezea klabu nyingine kati ya hizi imekuwa ni nzito na pevu kweli kweli. Nitakupa historia ya moja ya wachezaji ambao wamewahi kuchezea klabu zote mbili pamoja na vuguvugu lake la mchezaji huyo kwenda upande wa pili. Mwaka 1995 alikuwepo mchezaji anayefahamika kwa jina la Said Maulid Kaluka. Alianza kucheza mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Kisha alijiunga na Yanga kutokea mwaka 2001 hadi 2007. Vuguvugu lake la usajili halikuwa dogo, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Juma Kaseja, golikipa hodari aliyecheza Simba mwaka 2003 hadi 2014 kabla ya kuhamia Yanga mwaka 2014 hadi 2015. Waliopata nafasi ya kumtazama Juma Kaseja wanafahamu ubora wake wakati huo, lakini usajili wake wa kutoka timu moja kwenda timu nyingine, nikiwa namaanisha kutoka Simba kwenda Yanga, ulikuwa ni moja ya usajili mkubwa sana ambao pia haukuwa rahisi kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, hususan kwa watani wa jadi. Mrisho Khalfan Ngassa, huyu pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kucheza Simba kwa mkopo mwaka 2012 kisha Yanga ya msimu 2012 2013. Mrisho Khalfan Ngassa, uhamisho wake pia wa kutoka Yanga kwenda Simba na kutoka Simba kurudi Yanga pia haukuwa wa mchezo mchezo, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Hamis Kiiza, mshambuliaji mkongwe nchini Uganda aliyecheza Yanga kisha akaenda kucheza Simba. Hamis Kiiza atakumbukwa pia kwa namna bora ya ushambuliaji wake na uchezaji wake wakati huo. Usajili wake pia wa kutoka Simba kwenda Yanga haukuwa wa kitoto. Ni moja kati ya usajili ambazo zilishika vichwa vya habari pamoja na vuguvugu la hapa na pale. Bernard Morrison, huyu ni striker kutokea nchini Ghana ambaye utambulisho wake ama nchi ilimtambua akitambulishwa kama mchezaji wa klabu ya Yanga Januari 2020 na baadaye akahamia Simba Agosti 2020 na kurudi tena Yanga Julai 22. Utakumbuka Bernard Morrison kesi yake ilifika mahakama ya usuluhishi ya kimichezo CAS, ambako pia iliamuliwa Bernard Morrison alishinda kesi hiyo dhidi ya Young Africans, kwani kinachoelezwa kipengele cha mkataba wake ulikuwa ni wa miezi 6 tu na Yanga, na baadaye alimaliza mkataba huo na kujiunga na Simba. Lakini Bernard Morrison alirudi tena Yanga na alipokelewa na kusamehewa na mashabiki wa Yanga licha ya kuondoka Yanga wakati ambao alikuwa na mateso na maumivu makali kwa wana mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hiyo. Clatous Chota Chama, huyu ni Zambian striker anaitwa Mwamba wa Lusaka Triple C. Alicheza Simba kuanzia mwaka 2018 kabla ya kwenda Yanga hivi karibuni. Clatous Chota Chama usajili wake pia ulikuwa na vuguvugu la hapa na pale. Alimaliza mkataba wake na Simba Sports Club na baadaye alisajiliwa kama mchezaji huru kutokea Simba kwenda Yanga. Utakumbuka wananchi walizunguka na mabango wakiongozwa na msemaji wao Ali Shabani Kamwe kumtangaza Clatous Chota Chama kama ni mchezaji wao ambaye wamemsajili kutokea Simba. Jonas Gerard Mkude, huyu pia ni moja ya wachezaji ambao wamecheza katika klabu ya Simba kwa miaka mingi na kwa mafanikio mengi sana. Lakini uhamisho wake kutokea Simba kwenda Yanga, alikuwa amemaliza mkataba wake na Simba. Walieleza kuwa hawako tayari kumwongeza mkataba, lakini punde walipojitokeza wananchi Young Africans kutaka kumsajili kiungo huyo, baadaye Simba nao inaelezwa walimpa ofa nyingine ya kuendelea kusalia klabuni hapo kuliko kwenda Yanga, lakini Mkude akachagua kwenda Yanga. Utakumbuka klabu ya Simba pia ilitangaza kustaafisha jezi ya mchezaji huyo, lakini baadaye, baada ya mateso na maudhi walioyapitia, walirudisha jezi hiyo na kuendelea kutumika kiwanjani.
Hii ni orodha ya wachezaji wachache tu waliotoka klabu ya Simba kwenda Yanga na waliotoka Yanga kwenda Simba, ambao wengine pia wamewahi kuzichezea timu zote mbili kwa nyakati tofauti. Hivi karibuni zimetokea tetesi za mchezaji Mohamed Hussein, nahodha wa klabu ya Simba, kusajiliwa na Yanga, na hii ni mara baada ya kumaliza mkataba wake na vigogo hao wa Msimbazi. Je, tutarajie Mohamed Hussein naye atakwenda Yanga?